Tuko na Ulama Kidedea yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na masuala ya kimichezo. Kubwa zaidi mara baada ya kutamatika kwa mchezo ligi kuu ya NBC hapo jana, Mnyama Simba akilazimisha suluhu ya 1-1 mbele ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Karibu tumsikie yeye ana lipi la kutueleza kuhusiana na kile ambacho kimejiri hapo jana. Kidedea, vipi?
Safi, mambo kwema, Namshukuru Mungu.
Safi, kwema? Mambo yanaenda? Jana tumeshuhudia Simba akilazimisha suluhu ya hapo jana. Kwako, tupe tathmini kwa ufupi tu ulivyotazama mchezo ule.
Kwanza niweze kusema, wanasema katika zama za binadamu kuishi kuna wakati unapitia zile zama ngumu na zama za mafanikio na zile faraja. Simba sasa hivi naweza nikasema alwakti almashakil, kipindi cha mashaka makubwa kwa Simba. Katika michezo miwili ya ligi wanadondosha alama 5. Fungo na mtani alama 3 zimeondoka, na jana wamedondosha alama 2 dhidi ya Namungo. Michezo miwili imebadilisha taswira ya mnyama mkali Simba. Ni michezo ambayo of course ni michezo migumu yote ya NBC. Namungo wamekuwa na kikosi bora sana. Kitambi anaifahamu Simba, alipita Simba, falsafa ya Simba, wachezaji ambao aliwafundisha pale Simba, lakini pia Namungo katika uimara ambao alikuwa nao toka ameondoka Cedric Kaze, wanajua weakness ya Simba iko wapi. Kwa hiyo unaona jana mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa, lakini pia ni mchezo ambao ulikuwa unategemea zaidi counter attacks kama Namungo ambavyo wamekuwa wametumia katika ule mchezo. Umefanikiwa kupata goli moja la mapema na hatimaye Simba wamekuja ku level scoreboard na kupata alama 1-1. Bado naweza nikasema ni mchezo mgumu wenye hadhi ya ligi kuu, lakini pia kwa Simba bado ni mwendelezo wa yale mashaka ambayo yanaendelea kuweza kudondosha alama.
Kwako walifanikiwa wapi zaidi Namungo Football Club siku ya jana?
Unajua sasa hivi ukicheza na Simba, timu nyingi zikicheza na Simba sasa hivi, Simba unajua kuna ule udhaifu wako unauficha mpinzani asiujue. Simba hakuna mtu ambaye hajui weakness yake. Yaani udhaifu wa Simba sasa hivi uko huriana, yani Waarabu wanasema kwamba uko wazi, unaonekana. Simba ukiwa press wanafunguka. Walinzi wakati wa Simba Enoch Enonga pamoja na Che Malone Fondoh katika zile counter attacks wanaonekana hawako tunasema hawako vizuri kuweza kukabili zile yale mashambulizi ya kujibu. Lakini mafullback wa pembeni wakati mwingine wanaonekana kama wamechoka kwa sababu wamefuliza kucheza mno. Kwa hiyo timu yote ambayo inacheza na Simba unajua fika wakiwa na wachezaji wenye kasi, basi unaweza kuwa press Simba wakafanya makosa mkapata magoli.
Sababu za Mwalimu Kadena aliingiza mpaka washambuliaji watatu, Chilunda, Boko, Baleke. Kwako pengine ulikuwa ni mchezo tofauti kuona Simba kwa mara ya kwanza wakiwa na formation ile.
Kwa jana sasa ilikuwa naweza nikasema hakuna formation tena, kwamba inuka nenda kaokoe jahazi la Simba. Ndicho ambacho kimefanyika jana. Matola anawajua Simba vizuri sana na wengine wamewafundisha. Kadena yuko Azam alikuwa anawajua vizuri Simba. Jana Simba ilikuwa inakwenda kudondosha alama 3, lakini kwa sababu kuna silaha zingine ambazo ziko huku hazijatumika, mnajaribu. Unajua huwezi kujua nani atakuwa wakati wa vita. Jana Simba walikuwa wanainua kila mchezaji, nenda kacheze. Ngoma tumemzuia akicheza offensive midfielder. Jana wamemtoa akaingia Phiri. Phiri ameenda kucheza nafasi ya Ngoma. Toka Phiri ameingia Simba hatukumuona kucheza kiungo, lakini jana amecheza kiungo na amecheza vizuri. Kwa hiyo sasa hili kwa mara ya kwanza alikuwa na safa Phiri, anakuja nyuma, anakwenda mbele, ana press, anakwenda na hata goli lake lile goli la Simba assist kutoka kwa yeye.
Kwa mara ya kwanza
Kwa hiyo unaona Simba jana katika benchi lao waliamua kwamba inuka nenda kaokoe jahazi. Tena hapa hakuna formation tena, ndicho ambacho kilitokea.
Nini unadhani kinawasumbua hasa Simba kwa kipindi hiki? Toka apoteze mchezo dhidi ya Mtani na ule wa jana kudondosha alama 2 na kuondoka na alama 1.
Unajua Simba toka wameitwa Simba hawajawahi kufungwa magoli 5. Wakati wanaitwa Sunderland huko miaka ya 70 ndio walifungwa goli hizo 5. Kwa hiyo kile kizunguzungu naamini sio tu kwa wachezaji, benchi la ufundi, staff wote wa Simba, bodi lazima itakuwa inawaumiza ile magoli 5 ya Yanga. Kwa hiyo unaangalia ni muda mfupi sana toka wametoka na kucheza na Yanga, bado ile recovery ya kimwili, kisaikolojia ilikuwa bado haiko sawa. Unaangalia Simba ambao jana wameingia, wanaonekana kabisa bado wana vitu kichwani. Kwa hiyo hata ile alama moja kuipata mimi naweza nikawasifu, kwa sababu jana ilikuwa ni mchezo tena mwingine wanapoteza. Kwa hiyo ni wakati wao sasa kukaa chini, kusahau ambayo yamepita, kusahau zile goli 5, kusahau ule mpira ambao ulikuwa unapelekwa na wananchi. Nafikiri watakaa vizuri.
Nadhani wakati sahihi sasa wa vijana kupewa nafasi, wakina David Kameta Duchu kwenye hizo fullback za kulia na kushoto, kama ambavyo tunawafahamu wametumika sana wakina Shabalala na Kapombe, muda mrefu sana wamecheza timu za taifa, michuano ya ndani na michuano ya kimataifa wakiwa Simba.
Mimi bado najiuliza na bado nashangaa.
Duchu namba 2 mzuri sana. Na yuko tumemwona Israel Patrick Mwenda, beki mzuri sana, lakini kuendelea kuwachezesha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein na wanaonekana wamechoka wakati mwingine.
Israel Mwenda.
Unajua sio mchezaji akwambia bwana mwalimu mimi nimechoka. Kama mwalimu unaona kwamba hawa wamecheza mechi nyingi, labda pengine mechi 5, 10, zile tough game kabisa na Giant wa Africa, wamechoka. Sasa ni wakati wa kupumzisha. In case kama wanacheza dakika 45 za kipindi cha kwanza, basi hao wengine wamalizie. Duchu akicheza upande wa kulia, David Kameta, lakini Israel Patrick Mwenda anacheza hata mbavu ya kushoto. Wacheze hawa watu, lakini hawachezi. Kwa hiyo sasa iko nafasi ama iko haja kwa Simba kuweza kuangalia. Jana Chilunda ameingia, amecheza, tumeona impact yake ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao naweza nikasema kwamba watumike, wacheze, bado wana nafasi kubwa, ni vijana, wana kasi, wanaendana na NBC Premier League. Simba wasiweke zile mali nje. Mimi kwangu mimi nasema zile ni lulu kwa Simba. Jana tumeona baadhi wamecheza, wameleta vitu vizuri. Yeah.
Matola bench pamoja na Dani Cadena. Jana umeonaje? Wao wote ni makocha wa Simba. Dani Cadena kocha wa makipa, lakini Matola anaifahamu vizuri Simba, anawafahamu vizuri akina Boko, akina Shabalala na Kapombe.
Ya, naiona Simba kama inarudi katika mfumo wake. Watu wa Simba walikuwa wanapiga sana kelele, hawakuzoea ile mipira mirefu na kwenda kupiga cross watu wafunge. Wamezoea watu wanatoka wanakwenda taratibu. Nafikiri Matola ni miongoni mwa hao. Falsafa ya Simba, falsafa ya mama ya Simba, nafikiri atakwenda kuiapply Matola. Lakini unaiapply vipi katikati ya safari? Hapo pia kuna ugumu mwingine. Hayo yote yanahitajika utulivu ndani ya Simba. Taratibu taratibu kurudisha katika mfumo wake, lakini huku wanarudisha hiyo falsafa katika mfumo wao. Pia waangalie mechi ambazo wanacheza kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu, kutuliza ile pressure ndani ya Simba. Pressure imekuwa ni kubwa sana, unajua eh? Nje ya uwanja, lakini pia hata ndani ya uwanja kwa wachezaji mmoja mmoja, unaona kisaikolojia kama hawako sawa. Kwa hiyo hii peke yake naweza nikasema ina athari kubwa sana. Wanahitaji utulivu, wanahitaji kufahamu kilichotokea sasa hakirudi tena. Lakini kuna nafasi nyingine ya duru la pili, mtani wao yupo Yanga, atawasubiri, watapambana. Kwa hiyo ni wakati wao kutulia na hatimaye kuweza kuweka yale ambayo yametokea pembeni, waendelee na hii marathon ya NBC.
Unaamini watarejea wakiwa better side, na tunafahamu Simba
Kwangu mimi wakitulia Simba watakuwa
kwa kipindi hiki ambacho wanahitaji matokeo mazuri, wanahitaji kupambania ubingwa, lakini pia hawana mwalimu mkuu kwa sasa.
Mwalimu mkuu hayupo, na hili wachezaji kama wachezaji walitambue. Wachezaji wa Simba wana uzoefu wa kiakili kufahamu katika mpira wa miguu kuna situation za namna hii watu wanapitia. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka, ni wao wenyewe tu kujituni kwamba jamani, tunapitia kipindi kizito na mashabiki na timu kama timu tuko katika race ya ubingwa. Mpinzani wetu mkubwa ni Yanga, tusiendelee kudondosha alama. Kwangu mimi nafahamu na najua kwamba wanaweza wakakaa waka discuss pamoja, hata benchi la ufundi kuwatuliza, management ya Simba kujua kwamba hii ni marathon ndefu sana, ndio kwanza raundi ya 10, bado kuna michezo mingi sana. Watapata utulivu, watapata matokeo.
Muda bado upo wa kutosha.
Muda bado upo sana wa kutosha sana.
Kimataifa tarehe 25.
Kimataifa sasa huko ndo kuna shaka nyingine kimataifa. Sijui, ngoja tusubiri tuone.
Kwa nini unasema hujui?
Allahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini sasa hivi ni mashakili makubwa ambayo yanapita ndani ya Simba. Yeah.
Shukran sana.
Amina, shukrani.
Tulikuwa tukizungumza na Ulamaa Idi Kidedea kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana kwa mnyama Simba, suluhu ya 1-1 dhidi ya Namungo Football Club. Naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Jafet Mipango.